Tunarejea katika taarifa yetu kuu asubuhi ya leo kufuatia kifo cha mwanasiasa nguli mwamba wa mapinduzi Maalim Seif Sharif Hamad siku ya jana. Wapo wanaodhani kuondoka kwake kwaweza kubadilisha siasa ya kambi ya upinzani huko Zanzibar, na hasa ikizingatiwa kwa mara ya kwanza alikubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Katika gumzo hivi leo tunauliza ni mambo gani ya kisiasa atakayojitokeza baada ya Maalim Seif Sharif Hamad. Nimetaka kufahamu kupitia kwa wachambuzi wetu Goodluck Ngingo pamoja na Mohamed Isa, mwanazuoni huyu, kwamba baada ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad kama makamu wa kwanza wa rais, katiba inasema nini?
Na katiba iko wazi kwamba chama ambacho kinapata zaidi ya asilimia 10 kwenye uchaguzi mkuu ndicho kinachotoa makamu wa kwanza wa rais, na kwa jinsi ilivyo ni chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ni wazi kwamba makamu wa kwanza wa rais atateuliwa kutoka chama cha ACT Wazalendo.
Goodluck, una mtazamo wa tofauti na alivyozungumza Mohamed Isa?
Hapana, kwa sababu serikali yenyewe ya Umoja wa Kitaifa inatokana na mabadiliko yale ya katiba ya 84 ambayo ilifanyiwa mabadiliko 2010. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ni lazima chama tena cha ACT Wazalendo kitapendekeza jina la mtu ambaye atapaswa sasa kuteuliwa na kisha kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Umoja wa Kitaifa. Kwa hiyo ni lazima atatokana na chama cha ACT kwa sababu ya matakwa ya katiba.
Naam. Mohamed Isa, unazungumziaje mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo visiwani? Inaonekana wafuasi wake walikuwa wakitegemea siasa za mtu na walimfuata Maalim. Kwa sasa tutarajie nini?
Kwa kweli si sahihi kusema kwamba siasa za mtu. Endelee kuweko na yeyote ambaye watavaa kiatu cha Maalim Seif ni kama vile Simba. Unajua Zanzibar mambo ya siasa, mtu atoe Simba kaenda Yanga au Yanga kwenda Simba. Kwa hiyo na kule kuna ushindani au upinzani wa kisiasa wa kiwango hicho. Kwa hivyo tunataraji kwamba bado atapatikana mtu ambaye ingawa hatofikia kama Maalim Seif, lakini bado siasa za upinzani bado zitakuwa na nguvu.
Ni kutazame Goodluck, wewe una mtazamo tofauti juu ya mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo?
Na ukitazama kwa chama chenyewe hakikujikita zaidi Zanzibar kufanya siasa za kujitengeneza kama chama nje ya kutumia haiba ya Maalim Seif, na kama ambavyo tunafahamu kwenye siasa Zanzibar, hata kabla ya mfumo wenyewe wa vyama vingi, Maalim Seif alishajipambanua kama mtu ambaye anapenda kutoa mawazo mbadala na ni miongoni mwa watu ambao walianzisha upinzani ndani ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye kuweza kufukuzwa wanachama mwaka 88. Kwa hiyo kwa viongozi wa sasa hatuoni sana wakiwa na mikakati kama ambayo alikuwa akiifanya Maalim Seif, hasa uongozi wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo kufariki kwake yawezekana kukaipunguzia nguvu ACT Wazalendo, kwa sababu sehemu kubwa wanachama ambao walijiunga na chama cha ACT Wazalendo walijiunga kwa sababu ya uwepo wa Maalim Seif, lakini hawakujiunga kwa sababu ya falsafa ama itikadi ya chama cha ACT Wazalendo.
Goodluck. Tukimtazama Maalim Seif Sharif Hamad kama kinara wa siasa za Zanzibar, Seif kuwa makamu wa kwanza wa rais ilionekana ameunganisha siasa za Pemba na kule Unguja. Kwa hali ya kisiasa za upinzani, unatathmini vipi hapo?
Ukitazama Maalim Seif unaweza kusema ya kwamba si tu amekuwa gwiji, lakini amekuwa ni mtu ambaye kuanzia ambako Zanzibar walisema kumechafuka hali ya kisiasa mwaka 84, ni mtu ambaye amekuwa sehemu ya kubadilisha uelekeo ama dira ya siasa Zanzibar, na ni mtu ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa kuwepo na siasa ama mfumo wa uendeshaji wa serikali ambao uko sasa visiwani Zanzibar. Lakini kikubwa zaidi, Maalim Seif alikuwa, unaweza ukasema ni mtu ambaye alikuwa na sauti ya wale ambao walikuwa kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanaonekana si sehemu ya utawala wa visiwa vya Zanzibar, na ndio maana unaweza ukaona hata kabla ya Pemba kuwa inaonekana kama sehemu muhimu ya visiwa, yeye alisimama kuongelea, na pia alikuwa na uungwaji mkono na watu ambao kwa namna moja ama nyingine mifumo ya kiutawala ilikuwa inaweka pembeni.
Hebu nimsikilize Mohamed Isa baada ya kumsikiliza Goodluck Ngingo akizungumza hapo. Wewe kwa tathmini yako, Sheikh Mohamed Isa, kwa hali ya kisiasa upinzani huko Zanzibar, unadhani kwamba Maalim alifanikiwa kuunganisha Pemba na Unguja?
Hakupata nafasi ya kulifanya hivyo kwa uhuru zaidi kutokana na kule kutolewa kwenye nafasi ya waziri kiongozi pale mwaka 1984, na pia katika kipindi chote ambacho amekuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, ni wazi yeye hakuwa mwenye kushikilia mpini. Na siasa za Zanzibar au siasa za nchi zetu za Afrika, kama wewe sio mwenye kushika mpini, basi unaweza ukaishia kusema tu. Sasa kutekeleza yale unayosema inakuwa ni vigumu. Kwa kweli Maalim Seif alikuwa anahitaji Sana kama angeweza akashika nafasi ya kama rais kabisa wa Zanzibar, ndio angeweza angeleta mabadiliko makubwa na kutekeleza yale alikuwa akisimamia na kuamini kwamba yataleta maendeleo kwa Wazanzibari.
Sheikh Mohamed Issa, tutazame sasa kuondoka kwa Maalim Seif Sharif Hamad kunaacha taswira gani katika siasa za upinzani Zanzibar, kwa sababu wako waliokuwa wakimtizama yeye kama yeye?
Ni kweli kuna ombwe kwa upande wa upinzani, kutakuwa kuna ombwe. Wanasiasa wa kaliba au wa kiwango kama cha Maalim Seif si wa kuibuka tu, ni watu ambao hutengenezeka yani. Na ukiangalia Maalim Seif alitengenezeka toka akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kama mfumo. Kwa hiyo alipohama kwenda upinzani alihama akiwa na ile fikra za kimfumo mfumo. Ndio maana kila chama alichokuwepo alijaribu kutengeneza mfumo ambao kimsingi utakuwa ni sauti ya wasio na sauti, kwamba kutakuwa na mabadiliko ni lazima yatakuwepo, kwa sababu kusema kweli anaacha ombwe kubwa katika siasa za Zanzibar na siasa za upinzani mahususi kule Zanzibar.
Naam, tuelekee kwake Goodluck Ngingo. Goodluck, tuangalie sasa. Mara hii Seif alikubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, akawemo kwenye serikali. Kwa vyovyote vile makamu wa rais wa kwanza atatokea ACT Wazalendo. Sasa unadhani kwamba ama una mtazamo upi kwamba huyo ajaye ataweza kuvaa viatu vya Maalim Seif vile ile kaliba yake ya kukubali kushuka chini, hatimaye kutengeneza umoja wa kitaifa na kuwa katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar?
Tukitazama kwa sababu ya katiba na sheria na kanuni ambazo zitakuwa zinaongoza na ofisi hiyo ya makamu wa kwanza wa rais, tunategemea ataenda nazo. Lakini sasa kupata mtu ambaye anaweza kuwa na msimamo na hasa kujua anataka nini, kwa sababu siasa mara nyingi za upinzani hasa nchi za Kiafrika, viongozi wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba wanataka nini kwenye upinzani ama wanakipigania kitu gani. Lakini ukitazama Maalim Seif alikuwa ni mtu wa kipekee toka 88 alisimama katika kile alichokuwa anakiamini na kupigania, na pale alipokuwa anaona ya kwamba ule msingi wanachokipigania anashindwa kuupata sehemu alipo, alikuwa siti kuhama, na alikokuwa akihama bado alikuwa anakwenda na ajenda ile ile. Sasa kwa viongozi hao wengine ambao walioko, ambao mara kadhaa tumeshuhudia baadhi wakiacha misimamo na itikadi zao na kwenda na vitu tofauti na vile ambavyo wananchi kwa miongo kadhaa walikuwa wakiwaamini, kwa hiyo kidogo inaweza ikatoa shaka kwenye ustawi wenyewe wa siasa hizo za upinzani, na hasa mtu anayeweza kuvaa nafasi ya makamu wa rais, kwa sababu kama Maalim Seif alisema anajiunga kwa sababu ya kuunganisha Wazanzibari, hasa suala zima la umoja na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ustawi, na alitamka maneno ya kwamba kwa sababu ameona dhamira njema ya Dr. Hussein Mwinyi ya kutaka kuunganisha Wazanzibari, kwa hiyo naye hana budi kuwa sehemu ya jahazi la kuunganisha Wazanzibari. Kwa hiyo makamu wa rais anayekuja hatuwezi kuelewa kama naye atakuwa na msimamo huo na ataweza kusema mbele ya hadhara, hasa mbele ya wananchi, kwa sababu Maalim Seif ukitazama kwa binafsi unaweza ukasema ni kama mtu ambaye hakuyapa sana madaraka kipaumbele, zaidi alitoa kipaumbele kwa namna gani anaweza kuwasaidia Wazanzibari. Sasa atakayevaa viatu vyake hatuelewi kama naye atakuwa na dhamira kama ya Maalim Seif, hasa dhamira ya kuweza kuweka rehani faida zake binafsi, lakini kuangalia maslahi ya Wazanzibari. Kwa ni jambo ambalo tunaweza kujiuliza, ingawaje kwa wanasiasa wachache kama wakina Mazrui na wengine walipata bahati ya kuwa na Maalim katika miaka hii kadhaa ambayo Maalim alikuwa anaelekea kwenye uzee wake na kufanya siasa zake. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu wakawa wamejifunza, wakawa wamepata haiba ya Maalim Seif. Inawezekana pia inaweza kuwa funzo nao namna gani ya kuweza kuitumia kama itakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kupendekezwa na vyama vyao, hasa namna gani ya kuwaunganisha wanachama pamoja na wanachama waamini ya kwamba kiongozi yule anafuata dira, anafuata sera na itikadi ambayo haiwezi kumbadilisha, hasa itikadi ambayo iwe na maslahi makubwa zaidi kwa wanachama.
Naam, ni Goodluck Ngingo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa Tanzania, akiwa pia na Mohamed Issa, mwanazuoni huyo, akichambua ama kuzungumzia baada ya Maalim Seif. Lakini nikiangalia kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC hapa Prince Emmanuel Maganga Masanja anasema yuko Mabubele, Tabora. Hakika taifa limezizima kwa kifo cha Maalim Seif. Pumzika kwa amani kiongozi, njia ni moja nasi tutakufuata. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Anasema amin. Lakini Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania anasema utakumbukwa kwa mengi mazuri uliyoyafanya enzi za uhai wako Maalim. Pumzika kwa amani Maalim Seif Sharif Hamad.